أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا من علم نبيك Muhammadin sallallahu alayhi wasallam وبارك لنا فيه. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Hilyatu Lubbi Lmasun ala Jawhari Lmaknun lisheikh Ahmad Damanhuri rahimahullah, na tukiwa katika ukurasa wa 35, tukiwa bado tunaelezea ufasaha katika maneno. Fasahatu fil kalami an yakuna khaliya min tanafuri alkalam au min du'fi ta'lif au min ta'qid. Wazada ba'dhuhum ma'a alfasaha alkalam. Tukiendelea katika sehemu tuliyokuwa tumeishia, qauluhu min tanafuri, kauli yake kutokana na kukimbiana herufi, min tanafuri ila akhirihi, na kuendelea. Mfano aliposema katika huo beti wetu wa 26, wa fil kalami min tanafuri lkalim wa dha'fi ta'lifin wa ta'qidin salim, kwamba wa fil kalam, yani wa fi fasahati lkalam, yani katika ufasaha wa maneno, khuluwi min tanafuri alkalam, yani ni kuepukana na kule kukimbiana maneno, kuto kuungana, kuto kushikana. Ndio hapo aliposema qauluhu min tanafuri ila akhirih, yani mpaka mwisho wa beti huko. Ai khulusuhu, ni kule kuepukika kwake, min hadhihi al-umuri thalatha, katika haya mambo matatu, kutana na haya mambo matatu: tanafuri alkalim, kukimbiana maneno, wa dha'fi ta'lifi, udhaifu katika ule mtungiko wa kimaneno, yani kukhalifu kanuni za kinahau au za kisarfu, wa ta'qidin salim, na kule kufungamana, yani wa ta'qidi salim, na kusalimika na kule kufungamana kwa maana, yani maana zisiwe yani zimeshikana shikana, kama tutavyoona yeye mwenyewe atapofikia kufafanua neno hilo wa taaqidi, atafafanua huko mbele. Sasa tuko katika tanafur, atafafanua dhafi taalif na atafafanua wa taaqidi. Kwa hiyo hapa tuko tunazungumzia tanafur, kwamba hii tanafur ai kwa maana khulusuhu ni kule kuepukana kwake, kusafika kwake, kutakasika kwake, min hadhihi al-umuri thalatha, na mambo matatu: kukataana herufi, kuto kushikana, kwa maana zinakimbiana herufi katika neno, katika maneno, na mtungiko mbaya, na kushikamana, yani wataakidi, kule kufungamanika, kule kumesalimika na kule kufungamanika. Anasema wataraka rabia, akaacha lile la nne ambalo ni gharaba. Dhakarahu asluhu, ametaja asili, yani mambo matatu. Huwa fasahatul kalimatihi, nao ni ule ufasaha wa maneno. Ihtirazan, kwa kulinda na kuchunga au kuepusha, min nahwi, kutokana na mfano zaidu ajlalu falaysa bifasihi, neno hili halikawa aljawa fasaha, kwa sababu kwetu tumeona alhamdulillahi alaliyi alajlali alwahid alfard alqadim alawwal. Kwa hiyo asili ni alajalli, so ajlal, zaidul ajalli, so zaidul ajlalu, zaidul ajlalu hakuna, falaysa bifasihi, hiyo sio fasaha, kwa sababu kule shekhe alieleza mukhalifatu liqawaid, kukhalifu kanuni za kinahau au za kisarfu, bi an takuna alkalimatu ala khilafi kanuni, ni kuwa neno limeenda kinyume na kanuni za kinahau ama za kisarfu, mufradati alalfadhi, katika neno moja moja, mufradati ya matamshi almaudhua yaliyowekwa, Kalfaki, kama kufungua neno haki yake ni kalfaki, kama vile kulifungua neno ambao haki yake ni sio kulifungua, ni kulichanganya. Fima yajibu idghamuhu, katika kile ambacho kinakuwa ni wajibu neno lile kulifungamanisha pamoja, wa aksuhu, na kinyume chake. Kwa hiyo kama vile alipotoa mfano wake huo wa shairi hilo hapo juu, alhamdulillahi alaliyi alajlal, haki yake ni alajalli, sio ajlal. Alajlal inakuwa tayari umeenda kinyume na kanuni za kinahau na kisarfu. Utakuwa umeenda kanuni za nje ya kanuni za kisarfu, kwa sababu kanuni ni kwamba usiende kinyume na nahwu na usiende kinyume na kanuni za kisarfu. Kwa shekhe akasema falaisa bifasihi, kwa neno hilo sio fasaha itakuwa. Fatanafur, basi tutapozungumzia tanafur, yani kukimbiana maneno, kukataana maneno, antakuna alkalimat, ni kuwa yale maneno thaqila, ni yenye uzito, ala lisani, kwenye ulimi, kwa maana kuyatamka. Wa in kana, japo naweza kuwa, kullun minha, kila neno moja katika hayo maneno, fasiha, ni fasaha, lakini kule kukusanyika pamoja kama tulivyotoa maelezo huko nyuma kunaleta uzito. Wathaqlu, na huu uzito, yakunu mutanahia, unakuwa ni yani unakuwa ni wa hali ya mwisho kabisa, yani ni uzito komesha. Kama fi qaulihi, kama katika kauli yake alipotupa mfano hapa shekhe akasema, beti inaanzia hapo chini, kaangalia katika hamshi kwamba inaanza sadruhu, mwanzo wa beti, mwanzo wake unasema wa qabru harbin bimakanin qafrin wa laisa qurba qabri harbi qabru. Ukitizama maneno haya, ukilichukua neno qabru peke yake, harbin peke yake, bimakani peke yake, qafrin peke yake, walaisa qurba peke yake, qabrin peke yake, harbin peke yake, qabru peke yake, yanakuwa hayana uzito, lakini shida ni pale kuyaweka pamoja, yamevoka pamoja, yamesababisha uzito mkubwa sana. Wa qabru harbin bimakani qafrin walaisa qurba qabri harbi qabru. Tafsiri ya maneno ni kwamba mzee Harb alikuwa porini huko akafariki huko akazikwa huko huko katika sehemu ya jangwa, yani hakuna miti hakuna nini, kwenye ukame katika milima huko majangwani yani. Sasa shekhe hapa huyu mwenye kitabu anatuambia, akatuletea mfano wa ule uzito katika utamkaji, maneno yanakuja yamekuwa yameondoka katika ule ufasaha, yani ile tanafur, kukimbiana maneno. Anasema wa qabru harbi, tafsiri na kaburi la mzee Harbi, bimakanin kafrin, lipo sehemu ya jangwa, sehemu hakuna miti hakuna watu, ndo kafri. Walaisa qurba kabri, na hakuna karibu na kaburi harbi la huyo mzee Harbi huyo, kabru lingine, yani kaburi la pili, yani ni hilo hilo. Maneno yamekaa hivyo, lakini katika kuyasoma yanachanganya, yani mtu kurudia huu beti mara nne mara tano utachanganya maneno. Wa qabru harbin bimakani qafrin walaisa qurba qabri harbi qabru, kidogo lina uzito. Anasema shekhe, wa ghairi mutanahin, na kuna maneno mengine sio mazito katika hali ya mwisho, ni yana uzito wa kawaida. Kama fi qaulihi, kama ilivyo katika kauli yake yule alikuwa akitoa maneno kumsifia yule mheshimiwa alikuwa ni mkarimu sana, akasema karimu mata amdahuhu amdahuhu walwara ma'i, karimu mata amdahuhu amdahuhu walwara ma'i wa idha ma lubtuhu lubtuhu wahdi. Umeelewa hapo? Anasema karimu ni mkarimu mno, mtu mkarimu, yani ni mtu mkarimu, anamuelezea mtu alikuwa mkarimu. Mata amdahuhu, zama ninapotaka kumsifu, filu shart, pindi ninapotaka kumsifu. Amdahuhu inakuwa ni jawabu shart. Amdahuhu Ninamsifu walwara ma'i, lakini na kuna viumbe pamoja yangu wanamsifu pia yule mtu. Yani sijikuti ni mimi binafsi peke yangu, bali kuna wengine wanamsifu pamoja na mimi katika kusifia. Wa idha ma lumtuhu, na pindipo ninapotaka kumlaumu, lumtuhu wahdi, najikuta namlaumu peke yangu, watu wote wanamsifu. Karimu mata amdahuhu amdahuhu walwara ma'i wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahdi. Anasema wa manshau thiqali fil awwal, na chanzo cha uzito katika beti ya kwanza ile, wa qabru harbin bimakanin qafrin wa laisa qurba qabri harbin qabru. Chanzo cha uzito ni nini? Nafsun jtimau lkalimat, ni maneno yale yale kukusanyika pamoja, maneno yamejirudia yale yale, qurba, qabri, harbi, qabru, yani zimejirudia rudia hivyo, harbi, qabru, yani zimerudi rudi, ndio uzito wake umeanzia hapo. Wa fi thani, na hii ya pili, hii ubeti wa pili unaosema karimu mata amdahuhu amdahuhu walwara ma'i wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahdi. Huo ndio Sheikh anasema wa fi thani, na ubeti wa pili, hurufu minha, yani hurufu min kalimati, yani hurufu za maneno minha, ndani ya ubeti huo, wa huwa fi tikrari, na uzito umekuja katika kujirudia rudia ile amdahuhu imejirudia mara mbili, amdahuhu amdahuhu, hiyo ndio uzito umekuja hapo. Duna mujarradi, si ule mujarradi jami wa kukusanyika baina alha walha, baina ya he na he, sio hilo, sio kwamba ndio limesababisha uzito, kwa sababu kuna wengine wanasema ile he na he kuwa pamoja ndio imesababisha uzito, japo sio uzito sana, lakini Sheikh hapa anasema hapana, duna mujarradi aljami, sio mujarrad wale kukusanyika baina alha walha, liuquihi, kwa ule uwepo wake kupatikana hilo, fitanzili, katika Qur'ani, nahau, mfano Mwenyezi Mungu amesema fasabbihuhu, umeona he na heyo, fasabbihuhu ziko pamoja. Fala yuqalu, haisemwi inna mithla hadha, mfano hii thiqali ni uzito, mukhillu bilfasaha, wenye kuondosha ufasaha, wenye kutia dosari katika ufasaha, hapana. Kwa hiyo shida iko wapi? Wa huwa fi tikrari amdahuhu amdahuhu, pale aliposema karimun, mtu mkarimu, mata amdahuhu, pindipo ninapotaka, zama ninapotaka kumsifu, amdahuhu walwara ma'i, na msifu na viumbe wengine wakiwa pamoja yangu wanashirikiana kumsifu. Nafikiri niko peke yangu, namkuta kumbe na watu wengine wako wanamsifu pamoja na mimi. Wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahdi, na pindipo ninapomlaumu, ninapotaka kumlaumu na mlaumu peke yangu, watu hawamlaumu, watu wanamsifia tu. Ya, naam. Kwa hiyo lumtuhu lumtuhu yenyewe haina uzito, uzito umekuja katika amdahuhu amdahuhu. Hapo alikuwa anaelezea ile tanafur na mfano wake hiyo katoa. Kwa hiyo utaona hizi mbili, wa qabru harbi bimakani qafrin wa laysa qurba qabri harbi qabru. Na ukija kusoma hii ya pili, karimu mata amdahuhu amdahuhu walwara ma'i wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahdi, utaona hii ya kwanza wa qabru harbi bimakani qafrin wa laysa qurba qabri harbi qabru ina uzito zaidi. Hii ya pili imepungua uzito wake, karimu mata amdahuhu amdahuhu walwara ma'i wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahdi, uzito wake ni mwepesi, imetofautiana. Namba mbili, wa dhafu taalif, utungo wa kinahwu labda au utungo yani ule kupitia zile kanuni za kisarfu, kaida za kisarfu au kaida za kinahwu. Sasa inakuwa sentence imejengeka vibaya, haikukaa sawa, na Sheikh akatoa mifano hapa. Wa dhafu taalif, mtungiko mbaya, ule utunzi uliokaa vibaya, kama vile amevyosema katika shairi kwamba wa fil kalami, na katika maneno kuzungumzia fasahatul kalami, min tanafuri alkalim, kuwe kumeepukika, yani khului min tanafuri alkalam, Kwa kumeepukika kutana na kule kufanyeje, kusambaana maneno, wa dhafi taalif, na ule mtungiko mbaya wa kisentesi, yani umeenda kinyume na nini, na kanuni za kisarfu au kanuni za kinahau. Wa taaqidi salim, na iwe imesalimika na kushikana shikana, ile kufungika fungika, ambapo tumeona pale hiyo almukhalafatu alqawaid hiyo katika kuelezea hapo juu katika somo hilo tumeliashiria hapo punde. Kwa wadhafi taalif, utungo mbaya, an yakuna taalifa alkalam, ni kuwa imetungwa yale maneno, utunzi wa yale maneno ala khilafi alqanuni nahwi. Haya, imeenda kanuni, imeenda kinyume na kanuni za kinahwi, kwa sababu katika kuandika, katika kuzungumza kupo kanuni zake. Mfano kalidhimari kabla dhikri, kama kuweka dhamiri sawa, kabla dhikri lafdhan, kabla ya kutaja kitu au mtu, wa maanan au maana, wa hukma au hukum. Kwa sababu katika kanuni za kinahau al-aslu ad-dhamiru la yaudu ala mutaakhiri lafdhan. Nani kanuni ni kwamba dhamir la yaudu ala mutaakhir, hairudi kwa yule aliyocheleweshwa kutajwa, hairudi huko, isipokuwa kuna kanuni zake kama tulivyojaribu kuziashiria hapa kidogo. Audu dhamir ala mutaakhir, yani kule kurudi dhamiri kwa yule aliyocheleweshwa kutajwa, hizi haikubali kanuni za kinahau. Kwa wal aslu adhamiru la yaudu ala mutaakhir lafdhan, aliyocheleweshwa kutajwa, ndio kama hapo aliposema kalidhmar, kama audu dhamir, kuirudisha dhamira ala mutaakhir, kwa aliyotajwa, kabla dhikri lafdhan wa ma'nan wa hukma. Nahau, mfano daraba ghulamuhu Zaida, yani Zaidi ni baba, ghulamu ni mtoto au kijana. Sasa kanuni za kinahu zimekwenda tofauti. Daraba ghulamuhu Zaida, yani hapo kitafsiri utatafsiri kwamba mtoto ndo kampiga baba, na kanuni hapa ilikuwa ni baba kampiga mtoto. Sasa daraba ghulamuhu Zaida, ukisema maneno haya, hiyo dhamir, kwa sababu kanuni, tizama hiyo dhamiri like, kwanza daraba inakuwa ni nani? Ni nini? Daraba ni fi'il. Ni fi'lu gani? Ni fi'lu madhi mabni ala al-fatiha. Wa ghulamuhu, maana tunasema daraba ghulamuhu, wa ghulamuhu, ghulamu itakuwa ni nini? Ni fa'il. Zaida atakuwa ni mafuulun bihi, ambaye ndo amefanyiwa kitendo cha kupigwa. Sasa ukitizama sasa, kama unataka kunyosha maneno kwamba Zaidi ndo alompiga mtoto, tutasema hiyo dhamiri hiyo katika ghulamu inarudi wapi? Haina pa kurudi hapo. Sasa hii imetungika vibaya, imetungika vibaya. Bikhilafi, Sheikh akasema kinyume na kusema hivi daraba Zaida ghulamuhu, Zaidi kampiga mtoto wake. Si unaona ni tofauti? Daraba Zaida ghulamuhu, Zaidi kampiga nani? Mtoto wake. Au kasema daraba ghulamahu Zaidun, haina shida. Kwa hiyo inakuwa imenyooka, kwa sababu daraba ghulamahu Zaidun, ghulamahu, ghulamahu inakuwa ni nani? Ni maf'ulun bihi mansub. Zaidi anakuwa ni nani? Zaidi anakuwa ni fa'il marfu'u. Wa ghulamahu, ile ghulamahu litashtamila ala dhamir, ile kwa kukusanyika pamoja na ilo neno ghulam pamoja na hiyo dhamir, wa dhamir yaudu ala Zaid fa'il, dhamiri inarudi kwa fa'il ambayo ni nani? Ni Zaidi, kwa haina neno. Unasema daraba ghulamahu Zaidun.
Hiyo haina tatizo. Lakini ukisema kule kama tulivyosema daraba ghulamuhu Zaida, hapo unakuwa umekwenda tofauti. Daraba Zaida ghulamuhu, asili ndio hivyo, daraba Zaidu, daraba Zaidan ghulamuhu, Zaidi kampiga mtoto wake. Au useme daraba ghulamahu, daraba ghulamahu Zaidun, kwa sababu hiyo dhamir itarudi kwa nani? Kwa Zaid, ambao ndio fa'il mwenyewe alifanya kitendo cha kumpiga mwanaye. Kwa hiyo shekhe anasema wa dha'fi taalifi, na utungi mbaya, an yakuna taalifu alkalam, ni kuwa ule kutungika kwa maneno, ala khilafi alqanuni, kinyume na kanuni, kama hiyo daraba ghulamuhu Zaida, ala khilafi alqanuni nahwi, kinyume na kanuni za kinahwu, kalidhimari qabla dhikri lafdhan, yani audu dhamir ala mutaakhir, kama kurejesha dhamiri kwa aliyocheleweshwa. Ndio hapo anasema kalidhimari, kama kuirejesha dhamir kabla dhikri lafdhan wa ma'nan wa hukman, kabla ya kumtaja au ya kukitaja kile kitu. Na sisi tumesema wal aslu ad-dhamiru la yaudu ala mutaakhir, dhamiri hairudi kwa aliyocheleweshwa kutajwa. Akasema nahu daraba ghulamuhu Zaida, mfano hiyo hiyo imeenda kinyume na kanuni, bikhilafi, kinyume na kwamba ukisema daraba Zaida ghulamu, Zaidi kampiga mwanaye, au daraba ghulamahu Zaidun, hiyo ni sawa. Lakini neno la mwisho tukimalizia somo letu, kuna dhamiru shani, yenyewe haina neno dhamiru shani. Mfano qul huwa Allahu ahadun, sawa, wa huwa Zaidun qaim, huwa Zaidun qaim, hiyo haina neno kwa sababu ile dhamiri inaenda kubainisha ile maneno ya mbele. Hizo zinaitwa dhamiru shani ambazo ziko katika kanuni za kinahau biidhnillahi tabaraka wa taala. Mfano pia useme dhamiru shani huwa al-imtihani, huwa al-imtihani qarib, kwa sababu hiyo dhamir daima yaqau mubtada, inakaa katika nafasi ya mubtada, hiyo dhamiru shani. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie tawfik. Kwa hiyo tutakuja kuendelea katika kuelezea neno la pili ambao wataqid, maana yake biidhnillah tabaraka wa taala. Tufanyie kazi sehemu hiyo, na pale patakuwa hapajaeleweka basi insha Allah tunaweza mkaniuliza tukaweza kuweka sawa biidhnillah. Wal kamalu lillahi walhamdulillah.